Yoshua 6 aya ya 2.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako
Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake
na mfalme wake na mashujaa wake,
na mashujaa wake.
nanyi mtauzunguka mji huu.
Si hapo. Nimeutia Yeriko mikononi mwako na wafalme wake na mfalme wake na mashujaa wake nimewatia kwenye mikono yako.
Amina.
Kitendo cha Mungu kumwambia Yoshua, nimeutia mji huu mikononi mwako, maana yake anataka kumwambia hapa ni mahali pako pa kuishi, hapa ni eneo lako, nimekupa nafasi ya kuishi hapa Yeriko. Andika ukombozi wa nafasi iliyopotea. Ukombozi wa nafasi iliyopotea. Tunapozungumza nafasi, ni eneo ambalo linampa mtu kuishi, linampa nafasi ya kuishi, ni eneo linalompa mtu kuishi. Anakuwa na uhuru wa kufanya mambo mbalimbali, anakuwa na uhuru wa kuendelea vizuri kwenye maisha yake. Na nafasi hii kila mwanadamu aliyeumbwa Mungu alishampa. Naweza kusema tunapozungumza kwa habari ya nafasi, inaweza ikawa ni eneo au inaweza ikawa ni cheo au inaweza ikawa ni mamlaka tuliyopewa. Sasa Mungu anapomuumba mwanadamu anampa na nafasi. Anapompa nafasi, anampa cheo, anampa utawala, anampa umiliki. Kwa hiyo anakuja duniani hali akijua kuna nafasi amepewa ya kuishi hapo duniani, na nafasi hii itampa kuishi kwa amani na furaha. Halo, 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 halo.
Halo, milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunaweza kuomba sana Mungu atubariki, lakini swali la kujiuliza, nipo kwenye nafasi ya kubarikiwa? Swali la kujiuliza, mahali nilipo panampa Mungu kibali cha kunibariki mimi? Nafasi ambayo Mungu amenipa katika ulimwengu wa roho ya utawala na umiliki, je, bado nipo kwenye hiyo nafasi? Swali la kujiuliza, ndiyo nataka niwe na mafanikio ya kutosha. Je, nipo pale Edeni? Waamuzi sura ya 13 aya 2 mpaka aya 5 anasemaje?
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa,
Ndiyo. Wa jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa.
na mke wake alikuwa tasa,
Mke wake alikuwa tasa, ndio, hakuzaa watoto, ndio.
hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa,
Akasemaje? Tazama, wewe sasa ni tasa, hauzai,
huzai, lakini utachukua mimba,
lakini utafanyeje? Utachukua mimba, ndio,
nawe utamzaa mtoto mwanamume.
nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo,
Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo.
wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake.
Wembe usipite juu ya kichwa chake. Masharti. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, milele milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Anampa nini?
Masharti.
Masharti. Masharti. Nini cha kufanya? Kwanza ulikuwa tasa. Sasa mimi Mungu nimeamua kukupatia mtoto. Sikupatie mtoto mwanamke, na kupatia mtoto mwanaume ili aendeleze uzao. Lakini ili huyu mtoto aendelee kuishi, nakupa masharti. Cha kwanza, usinywe pombe tangu huyu mtoto akiwa tumboni. Lakini pia nywele zake zisije kunyolewa hata siku moja. Kwa nini?
Maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu.
Nafasi ya huyo mtoto ni mpakwa mafuta wa Mungu, ni mnadhiri wa Mungu, ni mtu ambaye Mungu amemchagua, amempa nafasi kubwa katika ulimwengu wa roho, nafasi ya Nafasi inapambaniwa, nafasi inatetewa, nafasi inalindwa. Inalindwa. Inalindwa kwa namna gani? Inalindwa kwa kufuata vigezo na masharti ambayo nimepewa kwa ajili ya hiyo nafasi. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu tuko hapa tulitakiwa tuwe matajiri kweli kweli, lakini tumekuwa maskini. Kwa nini? Tuko nje ya nafasi. Kuna watu tuko hapa tulitakiwa kuwa na viwanda, sio wauzaji wa mboga mboga, viwanda, lakini tumejikuta tumeishia kwenye machungwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini tuko nje yani ya nafasi? Kuna watu tuko hapa, Mungu alikusudia kutuinua sana, lakini tumejikuta tuko hoe hae, na mwisho wa siku tunaenda kujilaza kwenye pua za watu. Tumekuwa ni wadaiwa, wadeni. Badala ya kukopesha tumekuwa wa kukopa. Kwa nini? Tuko nje ya nafasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Okay, si kila anayepitia matatizo yuko nje ya nini? Ya nafasi. Lakini tulio wengi tuko hapo. Tulio wengi tuko hapo. Ni kutamani kurudi kwenye nafasi. Halo, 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 halo. Ni kutamani kurudi kwenye nini? Kwenye nafasi. Nitakaporudi kwenye nafasi, niwe na uhakika nitakuwa nimerudi kwenye Edeni ambayo haina miba, ambayo haina jasho, ambayo haina uchungu, ambayo haina tabu, ambayo haina kifo, ambayo haina mauti, ambayo haina magonjwa, ambayo haina umaskini. Ni Edeni iliyojaa utajiri. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ngoja nikwambie kitu, kama ni mhudumu, nikirudi kwenye nafasi, huduma yangu itakwenda tu, itakwenda tu, hata wajitokeze wapinzani kiasi gani, nitakaporudi kwenye nafasi, huduma yangu itaenda. Lakini kinyume na hapo, nitapigwa mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka miaka yote, na mwisho wa siku utaona afadhali nihame kanisa. Samueli wa pili sura ya 22 aya ya 14 mpaka 21.
Samueli wa pili.
Sura ya 22 aya ya 19 mpaka 21. Nasemaje?
Walinikaribia siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu.
Walinikaribia siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Pamoja na kwamba walinikaribia ili waniangamize, lakini sikutoka kwenye nafasi, nilibaki kwenye nafasi, nilibaki kumtazama Mungu. Nilipobaki kumtazama Mungu, Mungu alifanya nini?
Akanitoa akanipeleka panapo nafasi.
Akanipandisha juu zaidi. Halo, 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 halo. Tumsifu Yesu Kristo.
Halo, milele amina.
Wale wanaotambua vizuri, Daudi aliteseka sana, lakini hakuacha kumtazama Mungu. Na ndio maana nilisema ogopa kuchoka. Ogopa kufanyaje? Kuchoka. Daudi hakuchoka, aliendelea kumtazama Mungu. Alipoendelea kumtazama Mungu, neno la Mungu linatuambia Mungu akampandisha, akamweka panapo nafasi.
Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami.
Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Kumbe kuna wakati Mungu anatuponya ni mpaka apendezwe. Halo, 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 halo. Tumsifu Yesu Kristo.
Halo, milele amina.
Ni mpaka afanyeje? Apendezwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoingia kuomba dakika chache, tunapoingia kuomba, tamani ndani yako urejeshewe nafasi yako, na inawezekana.
Milele
Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
amina. Milele amina.
Pamoja na Yoshua kuiona ile ngome kubwa sana, lakini Mungu alimwambia huo mji nimeutia kwenye mikono yako. Pamoja na yote, amua kurudi kwenye maagizo, na unapoamua kurudi kwenye maagizo, huku ukimwambia Mungu nirejeshe nafasi yangu, na Mungu anakurejesha kwenye nafasi. Yawezekana nafasi yako ya huduma ilipotea, Mungu anakurejesha kwenye nafasi. Yawezekana kuna mtu huko hapa, nafasi kwenye moyo wa yule mume wako imepotea, ameanza kupenda mtu mwingine, Mungu atairejesha nafasi hivi punde. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen. Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Huyo ni wa kwako na nafasi iko ndani yako. Kwa hiyo ni wewe kuamua kuichukua nafasi yako. Haijalishi mazingira ulio nayo, usiyatazame mazingira ulio nayo wakati unatamani kurudi kwenye nafasi yako. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Milele amina.
Uyachukie mazingira ulio nayo na umwambie Mungu, nataka kurudi kwenye nini? Kwenye nafasi. Usipoyachukia ni ngumu kurudi kwenye nini? Kwenye nafasi, kwa sababu utafikiri hapo ndio penye nafasi, kumbe sio. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nafasi yako inarejeshwa. Ni kweli mwanzo ulikuwa unapendwa, sasa hivi haupendwi. Tamani kupendwa tena, na Mungu anairejesha nafasi yako.
Ni kweli nafasi yako haikuwa hiyo. Ulitakiwa uwe mtu fulani hivi, mtu tajiri, mtu mwenye mafanikio kiroho, uwe ni mtu ambaye umekuwa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Bwana anairejesha nafasi yako. Ni wewe na mimi kutamani kurejeshwa kwenye nafasi. Simama kwa miguu yako. Yefta pamoja na hali yake, simama kwa miguu yako. Pamoja na hali yake alirudi na akaendelea kuwaongoza wale watu. Pamoja na kwamba alikataliwa, alirudi na walimtafuta wao wenyewe. Na leo hii tunaporejeshwa kwenye nafasi, wale waliotukataa, wale waliokuwa sababu ya kulia kwetu, Mungu atawafanya watutafute tena. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Natamani sana uamue, fuatisha maombi haya.